Wayakunu lahu huwa ash-sha'n, wayakunu lahu huwa ash-sha'n, jambo lote liwe lake. Fagharaduhu laysa an-nasiha, malengo yake huyo si nasiha na kuwatakia watu kheri. Wa inma gharaduhu ar-riya was-sum'a wa an yuhmada, malengo yake ni riya, asikilike, asifiwe, nahu dhalika min al-maani. ولهذا قال صلى الله عليه وسلم: ومن قام برجل مقام رياء وسمعة فإن الله يقوم به مقام رياء وسمعة يوم القيامة. قد يكون مثلا شخص في ولاية ما ماضيا بها على الاستقامة والسداد. Kwa mfano, yawezekana mtu akapewa uongozi fulani, ule uongozi wake aupeleka vizuri katika istiqama na usawa, fayanalu minhu shakhsun min ajli an yusqitahu min alwilayati ma'a annahu ahlun laha, kisha mtu aanze kumzungumza vibaya kwa viongozi wakubwa wake ili amuondoe yule katika uongozi, pamoja na kuwa pengine astahiki kuwa pale. Walam yakum bidhalika nushan, na yeye akawa hakusimama pale kwa kuwa yuwatakia watu kheri ama malengo yake ni mazuri, la, wa inma qama bihi maqama riya'in wa sum'a, amesimama pale kisimamo cha riya na kutaka kusikilika. Fahadha dhulmun lihadha ash-shakhs min jiha, wa min jihatin ukhra anna man fa'ala hadha al-amra qad qama maqama riya'in wa sum'atin yu'aqibuhu Allah bi an yuqimahu yawm al-qiyamati maqama riya'in wa sum'ah fayafdahuhu ala ru'us al-ashhad. Huyu asema amekosea mara mbili. Mwanzo amemkosea yule mtu, kisha na yeye upande wa pili huku hili jambo amelisimamia kwa ajili ya riaa na kutaka kusikilika. Allah atamwadhibu kwa kumweka katika sehemu hiyo hiyo ya riaa na sum'a, bimaana Allah subhanahu wa ta'ala atamfedhehesha mbele ya watu wote siku ya Kiyama. وهذا يذكرنا بما جاء في صحيح البخاري في قصة سعد رضي الله عنه حيث كان واليا على العراق. سعد بن أبي وقاص الصحابي الجليل ambaye ni mjomba yake Mtume sallam. Mtume sallam alikuwa akijivuna akisema hadha Sa'dun khali. Saad alikuwa akirusha mishale, ana shabaha sana. Mtume sallam akimwambia irmi ya Saad fidaka abi wa ummi. Katika wale ambao Mtume sallam amejitolea fidia baba yake na mamake kwa ajili yao, mmoja wao ni Saad, sababu alikuwa na shabaha sana ya mshale. Kwa katika vita Mtume sallam akimrushia mishale, tupa hiyo, akirusha akosi. Masahaba walikuwa na shabaha. Kuna vita vaitwa Ghazwatu Dhati al-Uyun. Siku hiyo walikubaliana masahaba, leo hebu tuanzeni hivi vita na kutoboa macho ya makafiri. Kwa kila mmoja akapewa mshale. Wakirusha tu mara ya kwanza wakatoa macho 1000 kwa mara moja. Kila mmoja yule adui amempiga kwenye jicho. Utabaki wewe. Sasa ikiwa nchagua jicho nilipata pale pale, je, akichagua mwili ataukosa? Sasa Saad alikuwa ndio katika wale namba za juu wale, yani wale wenyewe kwa shabaha. Huyu Saad huyu ambaye amesimama na Mtume sallam mpaka kufa kwa Mtume sallam, achukuliwa apelekwa na Umar Iraq kuwa wali, yani yeye ndio kiongozi kule Iraq kwa niaba ya Umar radhiallahu anhu. Kisha fashtakahu ba'dhum inda Umar, wakaja jamaa mpaka kwa Umar, tunkuja hapa kukushtakia Saad bwana. Saad yule ninayemjua mimi ambaye mubashshar bil janna, Saadun fil janna, huyu pia mnkuja kumshtaki huyu. Watu wa Iraq mna taabu nyinyi, watu wa Iraq kuanzia wakati huo fitna haziishi katika nchi ile. Wamekuja pale kumshtaki Saad. Haya. Waqama ahaduhum maqama riya'in wa sum'a, kuna mmoja apenda sifa, hawa wako kila mahali apenda sifa, akasimama, huyu Saad hatuswalishi vizuri, huyu Saad hagawi vizuri, akigawa yofanya dhulma. Huyu Saad akazungumza maneno ya uongo kabisa, lakini amesimama riaan wa sum'a, aonekane asikilike. Wakadhaba ala Saad, amsemezea uongo Saad.
Wanasaba ilayhi ma huwa bari'un minhu, akamnasibisha mambo ambayo yuko mbali nayo, very innocent, hana yote hayo anamsemeza. Na Saad alikuwa ni mustajabu da'wa, akiomba dua hivi, salamu alaikum, ushakwenda babangu. Kwa akiomba dua basi Allah amtakabalia dua yake. Fadaa alayhi Saad akasimama akamwangalia yule bwana akamwambia, ama wallahi la ad'uwanna bi thalathin, mimi nitakuombea mambo matatu, nitakuombea mambo matatu. Allahumma in kana abduka hadha kadhiban, ewe ya Rabbi, ikiwa mja wake huyu ni muongo, amesimama hapa muongo, qama riyaan wa sum'a, amesimama kwa riaa tu na asikilike, faatil umrahu, ya Rabbi, mpe umri mrefu sana, asifi haraka. Wewe usicheze na dua madhulum. Wewe kuona kumwombea jambo baya, amuombea aishi muda mrefu, mpe umri mrefu ya Rabbi, mrefu sana. Wa atil faqrahu, kisha umfanye fakiri, watamani kufa hufi, awe maskini huyu, umeelewa? Awe maskini huyu, maisha yake awe maskini, na alafu umri wake mrefu huku maskini. Waaridhhu lilfitan, kisha umtie kwenye fitna huyu, tie kwenye mafitna huyu mpaka akome, maisha yake kwenye balaa. Naam, akamwombea mambo matatu: bituli al-umr wa kathrati al-faqr wa ta'arud lilfitan. Fakana dhalika, yule bwana akaishi akawa mzee, mtu mzima maskini, aomba barabarani. Kisha akiwaona wanawake wapita wafukuza, ashikashika wanawake mpaka wanawake, wewe mzee huna haya wewe. Ndio fitna hiyo. Akiambia hivyo sema nitafanyaje? Mzee mkongwe, mmeapizwa. Mmeapizwa na nani? Na Saad. Dua ya Saad nilipata mimi, nilifanya jambo ovu hivi leo ndo nayaona yale niliokuwa nikiyafanya, leo dua ya Saad nilipata. Yule mzee akaapizwa namna hiyo. Kwa usisimame sehemu na riaa na sum'a, zungumza kwa ajili ya kujionyesha ardhi ya mwenzako, la, makosa. Na hiki kisa tutakuja kukisoma inshallah kwa urefu katika kikao kitakachokuja insha Allah taala.